Sadaka ya misa wapi? Kanisani. Ndio tunaenda na madhabahu. Madhabahu definition nyingine au tafsiri nyingine nasema ni kitu mfano wa meza kilichotumiwa kwa ajili ya kutolea dhabihu,
Ndio.
matoleo na kuabudu. Watu wanaenda kuabudu madhabahuni. Hiyo ndio tafsiri ya neno madhabahu. Madhabahu pia tafsiri nyingi, nimesoma vitabu tofauti tofauti na kila kitabu kilikuwa na tafsiri yake. Na mimi ufahamu wangu na mimi sio kwamba nachukua tu vya watu na mimi nikaandika, hapana.
Ah, nakuelewa mtumishi.
Nachukua hapa mimi kile ninachokielewa, nachukua hiki na kile na kile naangalia.
By details.
Hivi ni vitabu tofauti tofauti ambavyo vinazungumzia madhabahu. Huyu akasema ni mahali ambapo, huyu sasa ni mimi sasa. Ni mahali ambapo watu hukutana na Mungu wao. Utaniuliza Mungu gani? Inawezekana kawa ni Mungu, miungu au Mungu mkuu tunayemzungumzia ambaye ni Jehova.
Lakini hiyo hapo maanake imecombine hiyo hizo maana zote
Hiyo ni tafsiri tu. Ehe. Kwa hiyo ni mahali ambapo watu hukutana, watu wanakutana au mtu anakwenda kukutana na Mungu wake kwa ajili ya kuhojiana, kuambiana.
na Mungu wao
Ehe. Kila madhabahu ina kiwango fulani cha nguvu. Yaani ili iwe madhabahu lazima iwe na nguvu. Madhabahu yoyote lazima iwe na nguvu.
iwe na nguvu yake fulani
Na ili mwanadamu aweze kuwasiliana na ulimwengu wa roho, aidha Mungu aidha shetani, lazima kuna kuwepo na madhabahu pale. Kuna yani madhabahu ni sehemu ya kwenda kuwasiliana na Mungu, ya kukutana na Mungu.
ya kukutana, junction.
Ehe, kwamba tunakutana na Mungu. Madhabahu yangu ni hivi na hivi na hivi na hivi. Okay. Sasa ili uweze kukutana lazima binadamu yeyote, kuna madhabahu nakwambia hapo tunazungumza sehemu nani tafsiri ya neno madhabahu. Sasa ukisoma Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Mwanzo 8 mstari wa 20. Tuangalie nini pale. Hatutasoma sana kwa sababu ya kukomboa muda na maandiko mengi ambayo yanazungumzia madhabahu.
Yeah.
Hapa Nuhu anamjengea Bwana madhabahu 20 pale. Unaona, baada ya ile tukio la gharika na nini na nini, amepona na nini na familia yake, watu wote wameangamia. Unaona, Nuhu amemjengea Bwana madhabahu. Mwanzo pia 12 mstari wa 7 na 8. Ibrahimu pia naye alimfunga mwanaye Isaka juu ya madhabahu. So nataka uelewe madhabahu ili nitakapoanza kuchambua neno madhabahu uelewe madhabahu ni nini.
Ina flow, ina flow.
Unaona? Kwa hiyo pia Mwanzo 35 mstari wa 6 na 7, Yakobo pia alimjengea madhabahu na kuipatia jina El Betheli, kwa maana Mungu alimtokea huko alipomkimbia ndugu yake Esau. Hiyo pia madhabahu. Kwa hiyo madhabahu kama nilivyosema kwamba ni mahala ambapo unakwenda kukutana na Mungu wako. Sijasema upande kuna Mungu upande wa pili na Mungu upande huu ambao sisi tulipo.
Haijalishi ni Mungu sahihi au ni Mungu huyo, lakini ndio sehemu ambayo inakuconnect, unakutana.
Mungu Mwanzo tuna kitabu tena cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 17 mpaka 40. Ni story ndefu sana pale.
Ndio.
Utakuta Nabii Elia anamjengea Mungu madhabahu. Ni story ndefu sana pale, na kuwataka manabii wa Baali nao wafanye hivyo hivyo. Kulikuwepo na ubishani. Hii story bwana nitakuja kupiga, nitakuja kuzungumzia hii story. Nabii Elia amebaki peke yake, ana madhabahu yake. Na hao manabii wa Baali 450 na wengine, hao 450 ndio wale official. Kuna wengine walikuwa bado wengi, nao wana madhabahu yao. Sasa hapo kulikuwa na mashindano kama ligi fulani ya madhabahu ya Elia na madhabahu ya manabii wa Baali.
Madhabahu mbili tofauti
Lakini yote na yote tukaona kwamba madhabahu ya Elia yakawa yamefanyaje?
ndio ilishinda.
Yameshinda. Lakini Yesu pia hakuishia pale. Yesu naye alizungumzia swala la madhabahu. Tunaambia wapi? Mathayo sura ya 5 mstari wa 23 na 24. Sio kaona kama
Unaweza kama unapenda karatasi mtazamaji, unaweza uka note.
unaweza kuandika.
Alafu baadaye unakaa peke yako.
Utakuja hapa tunakupa ni muhtasari tu. Sasa Yesu naye anazungumzia madhabahu. Anawaambia watu ukitaka kutoa sadaka madhabahuni. Sababu tumesema madhabahuni, sababu madhabahuni ni sehemu ambako watu wanaenda kutoa sadaka, wanaenda kuabudu. Unaona? Sasa ukitaka kutoa sadaka yako kupeleka madhabahuni, Yesu alizungumziaje? Anakuambiaje? Kwanza patana na ndugu yako. Au tuisome.
Unaweza ukasoma tu.
Isome tu. By details.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 23. Sasa macho yangu sasa hapa.
Macho yako nayo umri ushaenda.
Unakwenda 23. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Kwa hiyo unaona haya masharti ya sadaka.
Una ugomvi na Alex.
Una ugomvi na Alex.
Una ugomvi na Baraka.
Alafu nina hela yangu au nina sadaka yangu. Niko madhabahuni nikakumbuka, ai!
Au una mwanambuzi.
Kuna mambo ambayo hajaenda vizuri mimi na Alex. Nashauriwa hivi, hiyo sadaka niache kwanza pale madhabahuni.
Unifuate.
Au nirudi naye tumalizane kwanza bwana, juzi tulizozana, juzi tulikosana, hatujaelewana 1 2 3. Kwa hiyo naomba tusameheane ili sadaka yangu ipate nini? Ipate kibali. Yesu naye alizungumzia hilo hapo.
Sasa mfano, samahani kidogo, samahani kidogo.
Kama mtu
Hii hapa ina maana kwamba unatakiwa umfuate mtu, mkae tena kwa mara nyingine myamalize, si ndio?
Ehe.
Ili ndio katu sadaka ipokelewe.
Ndio.
Na kama ikitokea hapo umemfuata Alex, afu mimi sijakubali kusamea, kukaa sana wewe.
Aya, sasa hiyo sasa sio kazi yako sasa.
Bana Alex bana, mimi naomba bana sitaki mazoea na nishakwambia mkataba wangu mimi na umeshafunga. Sitaki mazoea na wewe.
Swali zuri sana. Rudi, wewe umeshamuomba msamaha, alafu yeye amegoma kukusamehe.
Yeah.
Rudi, tayari umeshatakasika. Hapo tatizo sio la kwako tena. Tatizo limebaki kuwa lake yeye ambaye hataki yaishi.
Hapo nilikuwa nataka kwa faida ya mtazamaji.
Ehe. Kwa hiyo safi sana. Kama mtu anamkosea mwingine, hakuna maana kumpelekea Mungu sadaka. Mungu hiyo sadaka haitambui. Nataka tunaweke vizuri. Una makando kando yako ya mwaka 2024 na jirani na mke wako na mume wako na mfanyakazi mwenzako, alafu upo kwenye nyumba ya ibada. Hii sadaka ambayo umeandaa kwenda kuitoa, ujumbe wa leo unakushauri kwamba nenda kwanza ukamalizane naye kule, alafu ndio uje utoe sadaka ili sadaka yako iwe na kibali. Kwa nini watu wengi tunakuta kwamba tunatoa sadaka, tunafunga, tunaomba sana, lakini mambo yetu hayaendi. Unahisi kwamba labda Mungu hakuelewi, hasikii, hanioni, Mungu ni wa wale, mimi si hapana.
Anioni, hasikii.
Masharti ni haya. Sadaka yako haifiki popote. Sadaka yako ni sawa na mtu ambaye hajatoa, kwa sababu bado hujafuata nini zile kanuni za kimungu.
Kwa sababu kanuni unazipuuza.
Malizana kwanza na huyu uliye naye. Ukishamalizana naye, nenda sasa ukatoe sadaka, uone kama sadaka yako haitakubalika.
Ndio.
Mungu anataka kufanya kazi na Gideon. Akamwambia kwanza, ili nifanye kazi na wewe, bomoa kwanza madhabahu ya baba zako. Babu zake walikuwa wanaabudu vitu vya ajabu ajabu. Akamwambia kwanza, toa kwanza yale makando kando yako yote, ndipo uje umtolee sadaka. Ibrahim, Mungu ili kufanya kazi na Ibrahim, alimwambia kwanza, alikuwa anaitwa Abraham. Unaona? Akamwambia atoke kwanza kule kwa wazazi wake, aende sehemu. Kwa maana nyingine aachane na ile mila na desturi na yale mambo ya ajabu ajabu ambayo alikuwa akiyafanya, ili Mungu aweze kutakabali sadaka yake. Kwa tunaona kwamba ili sadaka ya mtu kubalike ni lazima atengeneze mambo yake kwanza ya nini? Ya rohoni. Kwa hiyo hii sadaka ni mambo ya kiroho. Madhabahu, tunapozungumzia madhabahu ni mambo ya kiroho. Kwa hiyo lazima mambo ya kiroho yaende na mambo ya kiroho.
Ya kiroho.
Sasa hapa nataka tukuonyeshe tu kwamba mkosaji kwanza aende na arekebishe kwanza mambo yake, kosa lake, hapo tu sadaka yake itakubaliwa. La sivyo Mungu hakubali hizo sadaka. Tukumbuke kwamba Mungu hapokei sadaka ya mtu ambaye haelewani na mtu mwingine. Mungu hapokei sadaka hizo. Ili sadaka yako mwaka 2025 uwe ni mwaka wa mafanikio, uwe ni mwaka wa kuinuliwa, uwe ni mwaka wa kibali, mwaka wa neema, sadaka zako zikubalike kama ilivyokubalika sadaka za Abeli. Nenda ukamalizane. Ujumbe wa leo kwamba nenda ukatengeneze maisha yako na huyo mwenzako ambaye umefika sehemu hamkuelewana. Utauona mwaka huu ni mwaka mwepesi sana, mwaka ambao Mungu atakwenda kuonekana kwenye maisha yako, mwaka ambao Mungu atakwenda kufanya njia, hata kama njia ilikuwa ni ngumu, umeitafuta kwa miaka mingi, lakini ni vitu vidogo vidogo tu, ni kanuni ndogo ndogo ambazo tunataka tu kwamba wewe mambo yako mwaka 2023, 24, 22, 21, 20, Hayajaenda. Kumbe kuna vitu vidogo vidogo tu vya kurekebisha, toka hapa peleka hapa. Unakaa na vinyongo, alafu unataka una kinyongo cha mtu miaka nenda rudi. Kwa sababu alikukosea kwenye mapenzi, alikukacha, labda alikuacha, akakuacha, bado una kinyongo naye. Labda mtu deni lake bado hajakulipa, mtu amekudhulumu kitu na kitu, kuna vitu, kuna ugomvi na watu fulani, alafu unataka kwenda kutoa sadaka.
Wakati mimi nakudai.
Yaani wewe hivyo vinyongo ulivyo navyo ndio vinavyofanya wewe usifanyeje? Sadaka yako isikubalike, maombi yako, sadaka yako yasipenye.
Maombi yako, sadaka yako isipenye.
Mpenyo wa maombi yako au wa sadaka yako unazuiliwa na hayo mambo ambayo umeyabeba.
Yes.
Ndio manangu, ili mwaka 2025 upate umpenyo vizuri, upate kila ambacho unachokitafuta, kibali, neema na baraka, mafanikio na maongezeko, ni kwamba ondoa kwanza hayo ulionayo, makando kando, weka pembeni yale zile chuki, yale ile conflict ambayo ulikuwa nayo na mwenzako, weka pembeni.
Makando kando.
Alafu Mungu afanyeje? Afanye kazi yake. Mungu hawezi kufanya kazi kwenye moyo wa mtu ambaye bado
Yaani maana yake Mungu anakuwa anafanya kazi juu ya kazi. Wewe una makando kando yako huko, kuna watu uelewani nao, hiyo ni kazi.
Sawa sawa.
Alafu leo wanapeleka sadaka yako mbele za Mungu, tena hiyo ni kazi nyingine. Maliza kwanza kazi hiyo, alafu kazi nyingine ndio ifuate.
Kazi tafuta. Kwamba madhabahu ni sehemu ambapo pa kutatua matatizo. Madhabahu yoyote ni kwamba unapeleka hoja yako ili tatizo lako liishe. Sasa tutakwenda kuangalia kuna madhabahu nyingine ukipeleka tatizo lakini haliishi. Kuna shida hapo.
Lakini pia ngoja tumkumbushe mtazamaji kwamba pamoja na kwamba anatusikiliza na anatuelewa pia, lakini pengine anaweza kajenga swali lake kwa kutaka kufahamu zaidi. Unaweza kuungana na sisi kupitia namba za simu ambazo tunaziona hapo kwa TV, hizo ndio namba pekee ambazo zitakufanya wewe uungane na sisi kwa kutuma ujumbe wako mfupi au kwa kupiga simu moja kwa moja sehemu ambayo pengine hujaielewa au kuna sehemu nyingine wewe unaelewa tofauti na jinsi ambavyo labda mwalimu kazungumza.
Ndio. Yeah, nitakuelesha zaidi.
Namba za simu zipo hapo, unaweza kushirikiana na sisi kwa lolote lile.
Hapa tunafuta kama, hapa tunaenda kama muhtasari tu, ndio tunaenda haraka haraka.
Yes.
Kwenye madhabahu kuna mawasiliano. Ndio maana unapokwenda pale kwenye madhabahu kuna namna unatamka. Kuna maneno unatamka. Kama kuna mawasiliano, maana unaongea ili nao upate nini? Feedback. Upate nini?
Lugha inayoeleweka.
Kwenye madhabahu kuna sadaka. Hakuna madhabahu ambayo haina sadaka. Kwenye madhabahu pia kuna unapokwenda kukutana pale. Ni mkutano, maana mimi na yule naye kwenda kumwabudu. Unaona? Kwa hiyo haya mambo tuyaweke vizuri. Hakuna madhabahu ambayo haina sadaka. Unaona Ibrahim alimjengea Mungu madhabahu, kuna sadaka iliyotokea pale. Isaka. Kuna Nuhu baada ya gharika ili alijenga madhabahu lakini alitoa sadaka. Tunaona Gideon alijenga madhabahu akatoa sadaka. Kila madhabahu, Yakobo pia, wote wale na wewe pia, lazima madhabahu iwe na sadaka. Kwa sababu ile sadaka ndio tunasema kama ndio sisi tunasemaje? Lakini madhabahu yoyote lazima iambatane na sadaka. Si ndio bwana? Sijui kama naeleweka.
Nakuelewa vizuri, nakuelewa vizuri.
Sasa huwezi kufanyikiwa kwenye madhabahu yako kama haina nguvu. Ndio ile tumesoma Wafalme wa Kwanza, turudi tena au tusome tena.
Huwezi ukafanikiwa kwenye madhabahu yako kama hauna kama
Kama haina nguvu, kama haina madhabahu, kama haina nguvu, ndio pale unakuta unaomba, unafanya nini, unafanya nini, lakini hamna kitu. Madhabahu tuangalie. Pale tulisema kwamba habari ya Wafalme wa Kwanza sura 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Unaona? Hapo kuna story moja tamu sana, nzuri sana.
Ndo tunayoitaka hiyo.
Kuna mtu mmoja, mtu wa Mungu ambaye, ngoja nisome. Natazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukuze uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara alionena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia Maneno ya yule mtu wa Mungu alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni basi. Ule mkono wake aliounyosha ukakauka, wala hakuweza kuurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza. Nilikuwa nasema kwamba huwezi kufanyikiwa kama madhabahu yako haina nguvu. Unaona hapa kuna ligi ya watu wawili tena. Kuna mtu wa Mungu na huyu mfalme Yeroboamu. Huyu ana madhabahu yake, lakini baada ya mtu wa Mungu kuona anachokifanya mfalme Yeroboamu akamwambia, Bwana wewe kuna 1 2 3. Kwa sababu alikuwa ni kiongozi yule mwenye mamlaka, akasema kamata huyo, piga sana mboko za kutosha, halafu aeleze alikuwa na maana gani. Mimi nafanya hivi afu yeye anakuja anapingana na mimi. Biblia inasema kwamba ule mkono aliounyosha kwamba kamateni huyo, mwekeni korokoroni, ule mkono alivyonyosha vile haukurudi, ule mkono ukakauka moja kwa moja.
Na tunapingana.
Unaona habari hizo?
So mchezo.
Madhabahu mbili sasa pale.
So mchezo.
Unaona? Mkono ukakauka pale pale. Mpaka jamaa anapiga yowe, anapiga kelele, anamwambia Bwana nisamehe tu bwana.
Yaani kwamba
Nimeshakosea.
haurudi tena hivi.
Haurudi tena, ule mkono haukurudi tena. Mpaka tena kwa neno la yule mtumishi wa Mungu ndipo ule mkono ukafanyaje? Ukarudi kwenye hali yake ya zamani. Akaamua, ukisoma hii story moja tamu sana. Ukisoma hii story, jamaa mpaka akasema, akatubu, akamwambia, da, kama ndio hivi, twende nyumbani tukale chakula, twende nyumbani tukaburudike kidogo.
Kasarenda.
Maana kwa hali hii, huu muujiza sio wa kawaida. Lakini story inaeleza kwamba huyu mtu wa Mungu kwa sababu alikuwa na madhabahu, na madhabahu ya mtu wa Mungu inaonekana kwamba ndio ilikuwa na nguvu zaidi kuliko madhabahu ya yule mfalme Yeroboamu. Madhabahu yako yakiwa hai, hakuna mtu atakayeshindana na wewe. Na tatizo ni kwamba tunaelekea, tunatakiwa tubadilishe. Mwaka 2025 ni mwaka ambao ni mwaka wa mafanikio. Mimi nimeshakutabiria, nimemaliza kwamba ni mwaka wa mafanikio, kwamba huu mwaka ni mwaka wa kuongezeka.
Amina. Tunapokea.
Huu ni mwaka wa kuongezeka. Lakini sasa ili ufanikiwe, ili uongezeke, lazima uangalie upo kwenye madhabahu gani. Tunaona kwamba huu mfalme yeye alikuwa anahisi kwamba yuko sahihi, lakini baada ya kukutana na madhabahu sahihi ndio akasema, ah, kumbe kule nilikuwa nipo gizani.
Kumbe mimi kule niko nacheza.
Unaona, kumbe kule nilikuwa napoteza muda. Kwa hiyo na wewe pia angalia madhabahu ulionayo. Kama madhabahu yako hayapo hai, ni vyema ukabadilisha madhabahu ulionayo. Yeah.
Kabadilisha mwenendo wako.
Unaona, badilisha njia unazozipitia ili Mungu aende kutimiza lile ambalo amekusudia kukufanyia mwaka 2025. Tatizo sio Mungu. Tatizo wewe kupambanua upo katika madhabahu gani?
Tatizo ni wewe mwenyewe.
Madhabahu ndio tunapata suluhisho ya matatizo yetu kwenye madhabahu. Madhabahu, na ili tupate suluhisho ya madhabahu ya matatizo yetu inatokana pia na nguvu ya madhabahu. Nimesema kila madhabahu lazima iwe na nguvu.
Naam.
Unaona? Na nguvu gani sasa tunayozungumzia hapa? Nguvu ya madhabahu yako isipokuwa hai, huwezi kupata kile unachokiombea au kile unachokihitaji. Lazima ujipambanue, uangalie madhabahu ulionayo, unayoitumikia. Je, inaleta tija au haina tija? Jipambanue. Mwaka 2025 ni mwaka ambao ni wa neema. Ni mwaka wa kuongezeka tuseme. Ni mwaka wa kuongezeka, lakini utaongezekaje? Utaongezeka endapo utaipambanua madhabahu yako na kuona kwamba madhabahu yangu ni 1 2 3. Ukiona kwamba sio hai, achana nayo.
Hebu leo kwenye Undani wa Biblia tunataka upige simu moja kwa moja hapa.
Usipoteze muda.
Tutatoa ofa ya simu kadhaa ili uweze kuchangia moja kwa moja. Unajua kwa vipindi vingine vilivyopita kwenye Undani wa Biblia tukuwe kuruhusu simu. Sasa tutaruhusu simu moja kwa moja alafu uchangie kile ambacho wamekimbia.
Nilikuwa nataka nimalizie hiki kisa hapa ili tuanze kuruhusu simu.
Okay.
Kuna kisa kingine ambacho kipo kwenye Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2. Kusoma pale, ndugu mtazamaji, Utakuta habari za Wafilisti na sanduku la agano pale. Unaona? Kuna madhabahu mbili tena. Sanduku la agano na ambaye lilikuwa kwa ajili ya Mungu mwenyewe Jehova El Shaddai, Mungu mwenye nguvu. Na kuna Mungu mwingine Dagon. Ushasikiaga Dagon?
Yeah.
Mungu wa Wafilisti, ambao alikuwa anaheshimika sana kwa Wafilisti, ambao yani ukimsema Dagon ni vibaya, Mfilisti yuko tayari kukukata kichwa haraka sana.
Inaeleweka.
Sasa wakajichanganya Wafilisti, wakachukua, si tusome, ngoja tusome Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2.
Isome tu, isome tu, isome, isome.
Nasema hivi: na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yeyote aingiaye nyumbani mwa Dagoni hawakanyagi kizingitini cha nyumba ya Dagoni huko Ashdodi hata leo. Umeona?
Ashdodi.
Ashdodi. Ashdodi pale ilikuwa ni eneo kwamba tuseme Ubungo. Sasa ilikuwa ni nyumba ambayo ilikuwa nyumba takatifu kwa Wafilisti. Sasa baada ya vita, kwa sababu Wafilisti waliwanyanyasa sana Waisraeli. Sasa wakaambia basi na huyu Mungu wenu mnamsema kwamba ni Mungu ambaye sijui na nini na nini, wakachukua ile sanduku la agano peleka kule. Kosa alilofanya, wakaenda kuchanganya sanduku la agano wakaliingiza kwenye nyumba yao takatifu kwa mjibu wao sasa, ambao Mungu wao ni Dagoni. Wakachanganya. We nguvu ya madhabahu, nguvu ya madhabahu sasa imekutana.
Hapo mjini Ashdodi. Zikakutana.
Mungu wa Israeli na Mungu wa Filisti. Nani ni nani? Asubuhi kuja kuamka alikuta Dagoni chini, chali.
Chali.
Ndio maana nataka kusema kwamba madhabahu ambayo ulionayo ni ya kuangalia mwaka 2025. Je, ni madhabahu ambayo yana majibu sahihi au ni madhabahu ambayo yanakuchosha tu?
Inajibu?
Inajibu? Kama madhabahu yajibu au sio majibu, sio madhabahu.
Na inajibu kwa namna gani?
Sifa ya madhabahu lazima ilete majibu. Cha tena majibu positive. Sifa ya madhabahu lazima ilete faida kwako wewe unayeabudu.
Sawa, kuna mtu anapiga simu muda mrefu hapa. Halo? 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 Habari?
Salama za asubuhi.
Salama za kwako? Ndio, unaitwa nani, unapiga simu ukiwa wapi?
Kelo.
Naona network kidogo inasumbua hapa, sijui upige kwa mara nyingine. Network inasumbua. Halo? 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 Okay. Naona network kidogo ni changamoto.
Kwa kusoma tu haraka haraka kama tulivyosoma kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 2 na kuendelea, story inaonyesha kwamba Mungu wa Israeli ambayo ilikuwa ni madhabahu safi alimshinda Mungu wa Wafilisti ambao Dagoni, ambao madhabahu chafu chali, na katika mikono, katika miguu, akabaki kiwiliwili, yaani mpaka ikawa ni aibu.
Dagon ambaye alianguka chali.
Si kumbe Bwana tulikuwa tunakosea.
Yeah.
Mimi ningekuwa Mfilisti wa kipindi kile ningerudi kwenda kuomba msamaha kwa Waisraeli. Kwa jamani, kumbe tulikuwa tunadanganyika.
Mapema tu. Kwa sababu unaambiwa wakikushinda ungana nao.
Ungana nao.
Wakikushinda ungana nao.
Ungana nao, na hamna namna.
Hiyo ndio kanuni.
Hamna namna. Sasa tuulizane. Wewe upo katika madhabahu gani? Unajua mwenyewe. Ni wakati mwafaka kujiuliza upo katika madhabahu gani? 2024 umetumikia madhabahu yapi? 23 maisha yako yote huku nyuma.
Tathmini.
Tathmini maisha yako, umetumikia madhabahu gani?
Jitathmini. Jichakate.
Unaona? Kwa hiyo unaweza kaona kwamba haya mambo tupo katika ulimwengu, lakini tuna ulimwengu mwingine ambao unaitwa ulimwengu wa roho. Bado tunaishi nako. Kuna simu? Labda msikilize, maana nakwenda kuhitimisha.
Malizia tu hapo kwa sababu. Halo?
Halo.
Habari ya kwako?
Oh, shikamoo.
Marahaba, tunakupata vizuri.
Marahaba.
Tunaona unapiga simu ukiwa wapi?
Naitwa Renata Dauda, pia simu kutoka wilaya ya Kyela, kata Kamuli.
Ndio.
Ingawa nimekuta maisha ya kwanza, lakini nimeipenda hiyo.
Okay.
Amina.
Kwa hiyo nilikuwa nauliza kidogo, maana mlikuwa mnafundisha maana ya madhabahu, yaani sadaka, kutoa sadaka. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nauliza, na mimi ni mlokole, lakini mtu unaweza kukuta anakuletea vikwazo vingi, lakini kwa sababu ni mlokole na unaendelea kutoa sadaka, kwa sababu ukiwa na changamoto nyingi za kimaisha huyu anakuletea hiki hususan mimi nalenga kama familia ninayoolewa hawanipendi kabisa, lakini ninatoa tu sadaka yangu kwa sababu mimi ni mlokole na ninaamini. Kwa hiyo maana nimepiga simu ili nishauri.
Sasa umesema tu nani?
Renata.
Renata.
Ukiwa maeneo ya Kyerwa.
Kyela.
Ni kama na Kyerwa, kata Kamuli.
Sasa Kyerwa, kuna Kyerwa na asante sana.
Sio Kenya, okay.
Haya, asante sana, utashauriwa.
Swali lake nasema Kyela.
Kuna Kyela na Kyerwa.
Swali lake nasema
Huyu ameolewa, ana changamoto za kifamilia kwa ujumla, lakini yeye bado pamoja na changamoto ambazo anazipitia hajali.
Sawa, kwenye familia.
Anatoa sadaka kama kawaida. Haina shida. Sasa huyu nafikiri
Anatoa sadaka kwa ajili ya kutatua, kwa sababu sadaka ndiyo inakwenda kutia nguvu kwenye ile madhabahu kwamba tatizo lako likasikilizwe. Kwa sababu unapokwenda, nasema kwamba sadaka ni, unapotoa sadaka sio tu sadaka. Nashauri kwamba unapokwenda kutoa sadaka, hakikisha ile sadaka yako umenenea kwamba Mungu, kuna 1 2 3 linalonisibu na kuomba uonekane kwenye hili. Nenda kwenye madhabahu toa sadaka.
Asante sana. Huo ndio ushauri ambao umempatia Renato.
Na yeye kama kuna hilo kwamba ameona kwamba kuna mambo hayaendi vizuri, sasa hivi asiende kimazoea. Chukua sadaka yako nzuri, nenda kwenye madhabahu. Nenea, usitoke. Hakikisha kwanza, sharti la kwanza, hakikisha huna kinyongo. Hao wanaokuonea malizana nao kwanza.
Kwa kifupi sana, muda pia umeshaenda.
Malizana nao kwanza. Usiweke kinyongo. Mungu hasikii sadaka ya watu wenye vinyongo. Alafu ile sadaka unapoipeleka, ipeleke kwa moyo mweupe.
Asante.
Huna kinyongo na mtu, alafu nenda ukatoe sadaka. Mwambie Mungu, nataka unimalizie hili swala mwaka 2025 liishe hili swala.
Utaikazia kwenye mada kipindi.